Ya Rabbi wakubalie.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tuna wema viongozi wa kusimamia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tena ni wachapa kazi twawaaminia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Shekhe Suleimani ndiye mwenyekiti, kiongozi makini mwenye harakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shehe Hamisi huyu madhubuti, katibu Yunasi kwenye mikakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shekhe Hamisi bin Abdul Hamid kwenye taasisi sana ajitahidi.
Dokta Ibrahimu naye Dokta Warda, hawa ni muhimu kwa kutupa tiba.
Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taasisi ya Al-Ikhlas imeingia Tazari kama unavyoona hapo, tumeshafika Tazari kwa ajili ya kwenda kuelimisha masuala ya ibada ya hija. Kwa hivyo tuko Tazari hapo, tushaingia. Kama nilivyokuambia, ni taasisi ya Al-Ikhlas inatoa mafunzo bure, wala sio kwa pesa. Kwa hivyo tumetoka zetu mjini, tumekwenda zetu Tazari, karibu kabisa na Nungwi, kwa ajili ya kutoa mafunzo. Ndio maana nikasema hii taasisi hautojutia ukiingia kwenye hii taasisi, kwa sababu wamejipanga. Kabla hujaenda hija unakuwa ushaielewa hija. Kwa hivyo Allah atie taufiki katika hii taasisi na elimu anotoa hii. Kabla hujaenda hija ushaijua hija, kwa sababu imagine wanatoka mjini mwendo wa sali zima mpaka tufike Tazari kwa ajili lengo moja tu, kuelimisha. Wito wangu kwa mashariki wa magharibi, na kuombeni mulete mahujaji kwa ajili ya kuja kuelimishwa, kujiandikisha. Ofisi zetu ziko Kwarara njia nne, mje mjiandikishe kwa ajili ya hija. Disemba inshallah kuna umra. Safari hii Disemba kuna umra. Fanya malipo mapema kwa ajili ya kujiandikisha na kupata mazoezi na mafunzo ya hija. Na kuombeni shime shime, leteni mahujaji waje kuelimishwa. Taasisi hii napenda, unaona tuko kwenye ofisi za kijiji, tumekaribishwa hapa. Tuko kwenye ofisi za kijiji, tumekaribishwa. Taasisi yetu hii alhamdulillah, tumepokelewa vizuri na wenye kijiji, viongozi wetu wamefika wakarimu, tumekirimiwa vizuri, hakuna tatizo lolote kwa ajili ya kwenda kuwaelimisha watu, kwa sababu huwezi kuingia kwenye mji wa watu, lazima ukutane na wakuu wa kijiji. Kwa hivyo hali ndo mnaiona, tumekutana na wakuu wa kijiji, wametupokea vizuri, wametufariji vizuri.
Tunacheka nao vizuri, alhamdulillah. Ndio kama unavyoona hali halisi hivyo. Sheikh Suleiman na Sheikh Hamisi, viongozi wetu, mwenyekiti wetu Sheikh Suleiman na katibu wetu Sheikh Hamisi wamekaribishwa vizuri, alhamdulillah, kila kitu kinaenda vizuri. Huwezi kuingia kwenye mji wa watu kama hujakaribishwa. Taasisi yetu hii ya Al-Ikhlas wameenda kwa nia nzuri Tazari, wapo na mkuu wa kijiji anawakaribisha, anataka wakaribishe kwenye msikiti ili waende wakatoe mafunzo. Kwa hivyo ndo kama hali halisi ulivyoiona hiyo, alhamdulillah. Na kama hujaingia kwenye kijiji cha watu, siku hizi kuna utaratibu, lazima usaini. Mwenyekiti wetu ana saini ili likuwepo jina lake pale, katibu wetu ana saini na kiongozi wetu mwingine ana saini. Ndio hivyo, ndio utaratibu. Hii yote kwamba tunapendwa, hautojutia taasisi yetu ya Al-Ikhlas ukija kwa ajili ya kwenda ibada ya hija. Tena safari uje mapema, ufanye malipo mapema kwa ajili ya kusajiliwa mapema. Shima shime wa mashariki wa magharibi, wanawake wanaume, leteni mahujaji kwa ajili ya kuandikishwa mapema insha Allah. Natumai mmenisikia, mmenielewa. Huko mbele mtaona mafunzo ya hija inshallah, jinsi taasisi inavyofundishwa. Hapa ni Tazari, Zanzibar, kama sikosei, kaskazini kwa Unguja ndo tumekwenda kwa ajili mafunzo. Ashaanza, hamna taasisi iliyoanza mafunzo. Hii Ikhlasi peke yake ndo imeanza mafunzo. Hakuna taasisi. Taasisi gani iliyoanza isipokuwa hii Al-Ikhlas? Wana spidi, wana hamu, viongozi wanajituma. Inshallah, tizama huko mbele, Mungu akipenda, mafunzo. Msikiti ndio huu hapa ambao tunataka kufanya hayo mafunzo. Msikiti ndio huu hapa Tazari, Masjid Al
Ndugu zangu, wazee wangu, Walimu wangu, maimamu na maamuma na sote tuliohudhuria, kwanza tu kariri shukrani zetu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali anazotuneemesha, lakini pia kutuchungachunga tukabahatika kuwemo katika waliotekeleza ibada hii ya sala ya Ijumaa kwa wakati katika hali ya jamaa.
ndio huu uko Tazari.
La pili, ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo tumepewa taarifa hapo kabla kwamba inshallah leo hii na muda huu baada ya sala hii ya Ijumaa tuliyosali kutakuwa na mafunzo maalum, na ni katika mafunzo muhimu sana katika kuendeleza amali katika dini yetu hii tukufu ya Kiislamu. Kama tunavyofahamu ya kwamba Uislamu umejengwa kwa nguzo tano, kuanzia nguzo ya mwanzo ya kumwamini na kukiri kwa moyo na kuitamka kwa ulimi ya kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Lakini ya pili ni kutekeleza sala kama hii ambayo tumekwisha kuitekeleza. Lakini ya tatu ni kutoa zaka kwa mwenye uwezo, maadamu ana chochote kitu kimefikiwa muda wa kutolewa zaka atoe. Nne ni mwezi wa Ramadhani kufunga kila mwaka. Lakini vile vile ya tano ni utekelezaji wa nguzo hii ya ibada hii ya hija kwa yule mwenye kuweza kupata uwezo wa kumfikisha huko ambako inatekelezwa ibada hii. Kwa hivyo kama ambavyo huwa tunaingia darasani kusoma masomo mbalimbali, naona tutakuwa tuna sababu ya msingi kabisa leo tuingie darasani kujifunza utekelezaji wa ibada hii, nguzo ya tano ya Uislamu. Taarifa zetu hizi tulizitoa hapa msikitini mapema, lakini pia tumewaarifu na wenzetu wa misikiti jirani. Tunachotegemea ni kwamba na wao baada ya kumaliza sala katika misikiti yao watakuwa na wasaa, watakuja hapa, tutakuwa pamoja nao kupata hili somo. Lakini somo hili hapa tunalifanya muda huu, lakini muda Wa sala alasiri inshallah tunategemea tutakuwepo katika Masjidi Tauba, lakini baada ya sala ya maghribi au wakati wa sala ya maghribi tunategemea tuswali katika msikiti wa Kilimani Kusini, na pia somo hili tunategemea litaendelea huko. Kama tutapata nafasi zaidi ya mida hiyo, basi pia tutapeana taarifa, lakini tuone kwamba hii ni miongoni mwa bahati nzuri. Tumo ambao mpaka hii leo somo hili tunalikuta vitabuni tu kwa wale wanaobahatika kuingia kwenye hivyo vitabu, hatujapata kulisoma fiilia, yani kivitendo. Sasa leo tunategemea tulisome katika hali ya kivitendo hili somo, lakini tumo ambao kabla ya kulisoma kivitendo nia zetu bado hazijakuwa thabiti juu ya hili, zinazengazenga kama kwamba tupo mguu ndani mguu nje. Ninachoamini mimi baada ya kulisoma hili somo, ukishaipata ilmu yake, basi naamini na hamu na shauku yake kujua utekelezaji, nategemea sana itaongezeka na itapanda inshallah. Na kwa sababu ya hiyo hamu na shauku ukiambatanisha na azma, lakini na nia thabiti, basi utekelezaji wake tunategemea utapatikana si muda mkubwa baada ya hapo. Kwa hivyo kubwa, wazee wangu na sote Waislamu tuliomo, mimi leo si msemaji, leo ni mkaribishaji tu wa wageni. Wageni wanao ya kutwambia na namna watakavyotufundisha tutaona sisi wenyewe, hatunaombwa tuwe wasikivu. Ujumbe huu nataka niufikishe mbali zaidi. Kuna wenzetu kina mama mitaani huko majumbani, basi kwa somo hili mnaruhusiwa na mnapendelewa hasa musogee mje muone. Msikiti wetu unao sehemu ya kina mama, lakini kwa leo kwa dharura, mbali ya kukaa katika korido ya kushoto au kulia, hata ukiamua kuingia madamu msikiti haujajaa kwa leo hakuna tatizo. Haya tukiyasema hapa, baadhi tunaweza tukaona kama tunasema jambo geni, lakini hii elimu tunayoisoma hapa, aliyebahatika kuifanya kivitendo katika mahali husika, hili kwa halitokuwa geni. Yoyote yule ambaye kabahatika kwenda kuitekeleza hii, suala la watu kukutana mahali pamoja, wa kike na wa kiume, wakawa sio wanasoma, wanatekeleza hicho kinachotaka kusomwa hapa, ni jambo la kawaida. Hakuna ubaguzi kwamba labda kwanza kwa muda fulani watakwenda kufanya tawafu wanaume na baada ya muda mwingine waende wanawake, bali muda ule ule wanafanya tawafu au na ibada nyingine vile vile, iwe tawafu iwe sawa, iwe ibada nyingine kwa mchanganyiko. Sasa sisi hatutakuwa na mchanganyiko huo, lakini tutakuwa tunaruhusika kwa kujifunza, bali hata kuifanya tukiwa ndani ya jengo moja. Kwa hivyo kina mama, kama mna nafasi ya kuingia hata ndani katika utaratibu ambao utafuata sheria yetu ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, tunawakaribisha, njoni, sio msikie tu, bali na muone, kwa sababu leo tumekuja kusomeshwa amali hii kivitendo, sio ile unaokwenda kwa mwalimu akakutajia sehemu. Tumebahatika kuvipita vitabu vya fiqh, tumeyaona ndani ya vitabu, lakini si kweli kwamba vile tulivyosoma ndani ya vitabu ilitosha, bali tulikwenda tukafundishwa kwa vitendo na tukaweza kwenda kuifanya kwa vitendo. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hayo naomba ni wakaribishe walimu wetu hapa kutoka taasisi moja miongoni mwa taasisi mashuhuri hapa Zanzibar ambazo zinasimamia misafara ya hija na umra, taasisi ya Al-Ikhlas Hajj and Travel Agency Limited iliyopo Zanzibar. Viongozi wao hapa, kwa bahati nzuri tunao Sheikh Suleiman ambaye ni amiri wa jumuiya hiyo, tuna na Sheikh Hamis Gharibu ambaye katusomea hutuba hivi punde, ni katibu wa jumuiya hiyo. Wanayo ya kutwambia na wanayo ya kutufundisha. Tuwe tayari na tuwe makini katika usikilizaji wa hayo na kina ushuhudiaji wa mambo hayo, ili inshallah tupate faida juu ya darsa hii. Wabillahi tawfiq. Mashekhe nawakaribisha inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Mheshimiwa Alhaj Sheikh Muhammadi Hamis Wadi, Alhaj Sheikh Musa Wadi, katibu wa taasisi yetu Al-Ikhlas Hajj wal Umra, Sheikh Hamis Gharib Khamis Maalim, mashekhe zetu, waalimu zetu, tunapenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa makaribisho yenu kutupokea kuja pamoja na nyinyi, na tukawa muda huu tuko pamoja kwa ajili ya ibada. Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazee wangu, walimu zetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu ibada ya hija. Yatuka rijalan, watakuja hali ya kuwa wanakwenda kwa miguu. Wa ala kulli dhamiri, na juu ya vipando vilivyodhofu. Yatuna min kulli fajjin amik, wakitoka sehemu mbalimbali. Yashhadu manafia lahum, ili washuhudie manfaa yao. Wazee wangu, ibada ya hija ni ibada ambayo haikuanza leo wala jana, ni ibada ambayo imeanza muda mrefu kabisa, na Allah akatutaka sisi kwamba kama alivyomwambia kwa kauli yake Mtume sallam, akataka tuitangaze ibada ya hija. Ibada hii juu yetu kuitangaza sote Waislamu, kwa sababu hiyo ndo amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tuwatangazie watu ibada ya hija. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kauli hiyo, kutokana na kauli ya Mtume sallam, vikasikia kwa kauli hiyo ya Allah vilivyomo katika migongo ya baba zetu na vifua vya mama zetu, kauli hiyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka twende tukaitekeleze ibada hii ya hija. Wazee wangu, kama tulivyosema, ibada hii imeanza tangu na tangu, na wakati wa mfalme yule Abraha, Makuraishi walikuwa wanafanya ibada hii ya hija wakati huo, lakini haikuwa sahihi kama vile mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, wama kana salatuhum inda albaiti illa bukaan wa tasdiya, haikuwa sala yao katika nyumba tukufu ya Alkaba isipokuwa kupiga vikorobwe na kuzunguka hali ya kuwa wako utupu. Kwa hivyo Abraha ni mfalme huyu wa Yemen, ambaye huyu baada ya kuona Waislamu wanaelekea kwa wingi kuitekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaeka marufuku watu kwenda na akatengeneza, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye ni kiongozi, lakini alikuwa mshirikina. Kwa hivyo akatengeneza hekalo lake kubwa na akatoa amri sasa, watu wote hawana ruksa ya kwenda Maka isipokuwa waje pale kuifanya hiyo ibada yao ya kuabudu Mungu asiyekuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyosema Qur'ani. Bwana huyu akadhamiria dhamira mbaya kwenda kuivunja Alkaaba Sharif, na Allah akasema, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Kwa hivyo Allah akaeleza yale dhamira zake huyu bwana alivyokusudia kwenda kuivunja Alkaaba Sharif, Kwamba Allah akamgharikisha na wakatoka ndege kutoka mbinguni, na kila mmoja alikuwa na kijiwe, wakadondoshewa wale mabwana wote, Allah akawafuta katika ulimwengu huo. Kwa hivyo wazee wangu, kama alivyosema Alhaji hapa Sheikh Mahmud kwamba tuweke nia, ndugu zangu na wazee wangu, tuweke nia katika nafsi zetu kwamba tuna hamu ya kwenda kuitekeleza ibada hii. Tuweke dhamira. Wakati mwingine mtu yeye hata ile dhamira anashinda kuiweka. Eka nia katika nafsi yako, lakini ukishaeka nia muoneshe Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kweli wewe unalitaka hili jambo, kwamba leo nafanya bajeti kwamba mimi nataka kujenga. Hakuna mtu alokurupuka akajenga, isipokuwa anajipanga mwenyewe kwamba mimi katika 5,000 basi nitaweka shilingi 200 na hizi nitafanyia hivi, mpaka inafika pahala anasimamisha kile ambacho anakidhamiria. Kwa hivyo na sisi tuweke nia katika nafsi zetu kwamba tunataka kwenda kuitekeleza nguzo hii adhimu, nguzo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule ambaye atakwenda kuitekeleza ibada hii, basi Allah anampa marudufu na anamrejeshea kile alichokitoa, kama alivyosema Mtume, alhujjaj wafdullah, hujaji ni mgeni wa Allah, hujaji ni mgeni wa Allah. Leo unapata mwaliko na ugeni kwa mtu aliyokuwa na sharafu, nafsi yako inakuwa inafurahi. Leo wewe unakuwa mgeni wa Allah, furaha yako ndugu zangu ipindukie mipaka kwamba wewe ni mgeni wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atachomuomba Allah atampa, na akiomba msamaha Allah atamsamehe. Hilo jambo dogo, kwamba sisi maisha yetu tunaishi, tutafika pahala tutaondoka katika mgongo huu wa dunia, tutakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tuna matarajio ya kwenda kulipwa yale mazuri mbele ya Allah subhanahu, lakini mazuri yale tuyafanyie juhudi, tuyafanyie juhudi wazee wangu. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajitizame katika nafsi yake na ajipime, hasibu anfusakum, tuzihisabu nafsi zetu kwamba sisi ni kweli. Kuna mtu wakati mwingine ana vijishamba tele tu, akiuza kishamba kimoja anapata hiyo fursa ya kwenda katika nyumba tukufu ya Allah. Au wakati mwingine ana mambo tofauti, basi toa kile kimoja, mkabidhi Allah, na uhakika na hiyo uwe na tamaa kwamba Allah atakurejeshea kile ambacho umekitoa. Wazee wangu, kwa kujitolea mfano, najitolea mie mfano. Mimi nilikuwa na nia na katika nafsi yangu inankereketa kwamba kwa nini watu wanakwenda kuitekeleza ibada ya hija, mie bado sijapata hiyo fursa. Kwa hivyo moja, Allah alionipa maarifa, nikasema kuanzia sasa niweke, na wakati huo nina miaka kama 23, hichi ninachokipata niweke. Basi nikawa nafanya harakati zangu, nikipata naeka, nikipata naeka. Sasa siku moja nikapata bahati ya kwenda kumtembelea mmoja katika jamaa zangu, akaniuliza, bana wewe ushakwenda Maka vile? Nikamwambia bado. Wenzio wanakwenda Canada, wengine wanakwenda Marekani. Nikamwambia mimi nataka kwenda Maka. Unataka? Eh, mimi nataka. Wewe una kiasi gani? Nikamwambia mimi mpaka sasa hivi nina 300,000. Akacheka sana. 300,000 ilikuwa 2003. Nikamwambia una 300,000? Eh, nikamwambia na 300,000. Nikamwambia basi ukija njoo nazo. Siku fulani njoo nazo. Nikaenda nazo. Yeye akaza nafanya maskhara, lakini mimi nilikuwa niko ukwelini hasa. Nikakabidhi ile 300,000, akanambia haya basi wewe nenda. Nikakaa, ilipokaribia Shaabani nikaitwa, akanipigia simu, njoo, hizi pesa akatafute pasipoti na hizi pesa kalipe unapotaka kwenda kulipa. Takbir! Kwamba lile jambo ndugu zangu, wazee wangu, tuliweke katika nafsi zetu. Nikayafanya hayo na Muda ulipofika nikenda zangu hija yangu ya mwanzo na miaka 23, nikatekeleza ibada hii, na kwa sababu nilimuonesha Allah na nikawa tayari mimi kwa jambo hili, na nikapewa pesa hizi, eka nyumbani kwako, na kwa sababu nilikuwa nishaoa, kwa hivyo nikapata pesa za kuweka kidogo nyumbani. Kwa hivyo wazee wangu, tutie nia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atatupa taufiki. Mkopeshe Allah uhakika kabisa kile unachokikopesha kwa Allah hakitopotea. Malaika kila siku wanaomba dua, ya Rabbi mpe huyo aliotoa mbadala walichokitoa, na ya Rabbi mpe huyo aliozuia maangamizo. Kwa hivyo usije ukashangaa kila unachokifanya hakiendi vizuri, hadi ya kuwa umeacha jambo muhimu katika maisha yako kwenda kulitekeleza katika uhai wako. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man malaka mala, yule ambaye kamiliki mali, wala yahuj, na asende kuitekeleza ibada ya hija, matan yahudiyan au nasrania, huyo anakufa aliyekuwa Myahudi au Mnasara. Kwa hivyo tujitahidi, tutizame ndugu zangu, wasee wangu, tuseme na nafsi zetu, hutoharibikiwa kabisa, na utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kulitekeleza jambo hili. Baada ya kusema hayo, kama tunavyoona hapa, huu ni mfano wa Alkaba. Wazee wangu, sio Alkaba, nafikiri tumefahamiana. Huu ni mfano wa Alkaba, lakini sio Alkaba, na tumefanya hivi kwa sababu kuwaweka watu tayari katika somo hili, wanapoondoka wawe wamepata kitu ambacho wamejifunza. Tunaona kama kijumba kile pale, kijumba kile kinajulikana Makamu Ibrahim, kijumba hichi. Shekhe, kilete kidogo huyu kijana kijana we usimpe, hichi kinajulikana Makamu Ibrahim. Kule Maka ni kijumba ambacho kimejengwa kwa dhahabu kama hivi, sawa? Hii inaitwa Makamu Ibrahim. Na pale Allah aliposema wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya tawafu yeye na masahaba, sasa Umar ibn al-Khattab akamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini hapa makamu tusiswali? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakujaja amri yoyote kutoka kwa Allah juu ya jambo hilo. Basi haijachukua hata sekunde. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laitani kama kungelikuwa na utume baada yangu, basi Omar angekuwa mtume. Kwa hivyo Umar bin al-Khattab anawafikiana na yale kauli zake na wahi kutoka mbinguni. Pale pale Jibril muaminiwa wa mbinguni akaja, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, nafanya sehemu aliosimama Ibrahim ni sehemu ya kusalia. Kwa hivyo sunna, baada ya kukamilisha mizunguko ya kuizunguka Alkaba, kuizunguruka Alkaba mara saba, kuswali nyuma ya makamu Ibrahim, nyumba hii, sawa eh? Na wakati mwingine haina ulazima kwamba lazima tuswali hapa, kwa sababu msongamano unakuwa uko mkubwa sana sana, tena bila kiasi. Kwa hivyo uongozi wa taasisi ndo unapanga utaratibu mzuri. Kama sisi taasisi yetu Al-Ikhlas ambayo tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tunamwombea dua shekhe wetu, maalimu wetu, naibu mufti Alhaji Mahmud Musa Wadi, yeye ndo aliotuletea vigogo hivi viwili kwenda pamoja na taasisi yetu. Katuletea Sheikh Mahmud Hamisi Wadi na Sheikh Muhammadi Musa Wadi kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na yeye kwa sababu kesha kwenda na taasisi yetu, kwa hivyo anaijua ikhlasi ilivyo. Tumekwenda wazee wangu na watu wasiopungua 95 safari hii, na wote tumefanya nao tawafu zote muhimu juu ya usimamizi wa taasisi, sio kwamba taasisi nyingine zinavyofanya na yeye tutawapa japo dakika 2 waelezee kidogo kwamba unakwenda kwenye taasisi, ukifika unaambiwa msikiti ndio ule pale, umeona ule. Baada ya kufika Tazari unapinda hivi kidogo pale ndo msikiti wa Maka, swali pale kesha uje.
Mtu mgeni ukamfanyie kama hivyo, kwa kweli inakuwa haiko vizuri. Kwa hivyo sisi kama taasisi kwetu hii ni dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumewachukua watu, tuhakikishe tunazisimamia ibada zao, japo umesoma vipi, lakini ndo kwanza mara yako ya mwanzo kuingia Maka, basi utababaika. Kuna mtu ukiona tu Alkaaba moyo wote unachanika, unapasuka, ili akili inabadilika, kwa sababu ndo kwanza mara yako ya mwanzo. Ibinadamu ndo kwanza mara ya mwanzo unakiona kitu ambacho katika uhai wako hujawahi kukiona na hujafikiria katika nafsi yako kwamba utakiona. Kwa hivyo lazima unaingia mfadhaiko kidogo. Kwa hivyo kama hakuna watu wa kusimamia vizuri, kukushika mkono vizuri, kwa kweli ibada hii unaiharibu. Kwa hivyo sisi kama taasisi, kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulisimama imara na tukahakikisha kundi lote la watu 95 hawa tukafanya nao tawafu mwanzo mpaka mwisho, tukarudi hoteli kwenda kupunguza nywele zetu. Tumefahamiana mashehe? Kwa hivyo mtu asije akakujia tumeenda peleka watu kwa shilingi 200, ukaingia katika mkumbo utaenda kulia huko. Akifika yeye hana habari na wewe, anakuachilia mkono, yeye anafanya shughuli zako. Au kalala pahala kajificha, wewe unapata kuhalika ukalia, mtu mzima unalia njiani. Kwa hivyo sisi kama taasisi hii kwetu ni dhima, tumeichukua na tunahakikisha kulisimamia jambo hili kwa umakini ili kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama tulivyosema, hii ni makamu Ibrahim. Lakini Sheikh Abdul, niletee dubana. Tunaona mfano wa mwezi huu wazee wangu, tumeuona eh? Hii inaitwa Hijri, weka hapo. Hii inaitwa Hijri. Inaitwa nini jamani? Hijri. Sawa eh? Wakati tunafanya tawafu hapa hatutakiwi tupite hapa, na hii inakuwa hapa, hii sehemu yake inakuwa hapa ilipo. Kuna ukuta unanifika mie kama hapa ambao umejengwa wakati inajengwa hii Alkaaba. Ukuta huu ulikuja baada ya Makuraishi kufanya mchango wa kutaka kufanya marekebisho hii Alkaaba. Kwa hivyo baada ya kufanyika ile shughuli yote ikakwama kuendeleza jengo, wakakaa, na kwa sababu tangazo lililotoka mchango unaotakiwa kuijenga Alkaaba Sharif kwamba iwepo pesa ambayo haina magumashi ndani yake, kwamba huyu kapokonywa, huyu kanyang'anywa, huyu kavutwa, huyu. Kwa hivyo watu katika mchango ule waliofanya ukapatikana mchango uliokuwa mzuri ambao hauna ndani yake uharamu, ikaanza kufanya kujengwa kwake. Kwa hivyo ikaja tena, baada ya kufika hapo ikasimama, wakajichanga tena, ikaja. Kwa hivyo ikamalizwa, huku wakati ule haukuwahi kumalizwa. Kwa hivyo hii Hijri imo ndani ya Alkaaba. Kwa hivyo utapofanya tawafu, tawafu ni kuizunguruka hii Alkaaba. Ukisikia wana sasa mahujaji wanafanya tawafu, jua wanaizunguruka hii Alkaaba ambao Makuraishi wakati huo walikuwa wanaizunguruka, lakini wanaizunguruka hali ya kuwa wako utupu na hali ya kuwa wanapiga makofi na vikorombwe. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akafundisha utaratibu wa ibada hii. Tumefahamiana? Na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wakati anafanya anaitekeleza hii, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada ya hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anafanya anawaambia mchukue kutoka kwangu ibada ya hija. Kwa hivyo hii ibada ya hija mchukue hivi ninavyofanya mie na nyinyi muje mfanye hivi. Sawa? Kwa hivyo ile wakati walivyokuwa wanafanya Makuraishi na watu wengine waovu, kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akafundisha namna ya kutakaswa na kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba tukufu hii ya Alkaaba. Na pale ilipo Alkaaba, usawa ule ndo ilipo ile nini jamani, Baitul Maamur. Sawa eh?
Msikiti mkubwa wa mbinguni ndio ilipo pale usawa ule. Kwa hivyo tujue tunakwenda pahala patukufu, tumuombe sana Allah atupe taufiki, wazee wangu, twende, tutaona maajabu ya Allah na tutaona zile kheri ambazo zipo katika mji huu mtukufu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuwapia katika kila namna ya kuuwapia. Kwa hivyo hii tumesema hii inaitwa Hijri. Wazee wetu wao wanazoea au wamezoea kuita Hijri Ismail, lakini hii inajulikana ni Hijri. Lakini hapa kuna mlango, kuna mlango ambao mlango huu ndo unaingia katika Alkaaba, unafunguliwa, watu wanaingia, sawa eh? Na pale ndo ilipo Hajaril Aswad, iwe jeusi pale lipo pale, na lile kuna kama kiji kama hapa katika nini yetu. Kwa hivyo kuna kisehemu kimekaa hivi, kwa hivyo lile jiwe limewekwa hapo. Na wakati Mtume sallam toke wakati huo inajengwa hiyo Alkaaba, Makureishi baada ya kukamilika kukawa na mzozo. Kwa hivyo nani aiweke hii Hajar al-Aswad? Kwa hivyo ikasadif kwamba Mtume sallam akawa ndiye mtu wa mwanzo kuingia siku ile msikitini pale. Makureishi wakafurahi sana, wakasema huyu ni Sadiqul Amin, mkweli tena ni mwaminifu. Kwa hivyo yeye ndo aiweke hiyo Hajar al-Aswad. Mtume sallam kwa busara zake na hikma zake akawaambia nyote tulokuweko hapa, yeye akavua kile kishali chake Mtume sallam akakiweka chini, akaambia mimi naweka jiwe hapa, kwa hivyo sisi sote tu kila mmoja hapa tuchukue ncha ya hii kashda. Kwa hivyo watu wakachukua, kufika Mtume sallam yeye ndo akainua akaeka. Kwa hivyo pale Makureishi wakastaajabu kwa busara zake Mtume sallam, na wakafurahi sana kwa ule uunganishaji wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Hajar al-Aswad pale ndo ilipo, na tunapoanza kufanya tawafu tunainua mikono yetu namna hii kwa wanaume na kusema bismillahi Allahu akbar. Tunainua mikono yetu kama hivi, tunasema bismillahi Allahu akbar. Kwa upande wa wazee wetu wanawake, wao mikono yao inakuwa iko hapa, wao hawainui kama wanaume, wao mikono yao inakuwa hapa saizi, na wanasema na wao kama wanavyosema watu wengine bismillahi Allahu akbar. Tunaizunguruka hiyo Alkaaba mara saba, sawa eh? Lakini kabla ya yote hayo, taasisi hizi zina mifumo maalum. Kuna taasisi ambazo zinaanza Maka, kuna taasisi ambazo zinaanza Madina, sawa eh? Sisi taasisi yetu tumechagua kuanza Madina, katika mji mtukufu wa Madina ambapo kazikwa Bwana Mtume sallam, lakini pahala ambapo maisha yake yote Mtume sallam aliyamalizikia huko Madina, sawa. Kwa hivyo tunaanza Madina. Kwa hivyo madhali tunaanza kufanya ibada yetu Madina, kuna kituo kinaitwa Dhul Khulaifa, kinaitwa Dhul Khulaifa. Kwa hivyo kituo hicho tunatoka nje kidogo ya mji wa Madina, tunakwenda hapo, tunaingia katika msikiti mzuri kama huu, lakini huo ni mkubwa, sawa eh? Kwa hivyo hapa tukifika tuna swali hapa na hapa. Asili zamani kulikuwa na bonde, kulikuwa na bonde, hakukuwa na msikiti, kulikuwa na bonde, bonde ambalo Mtume sallam alisema atani ya Jibril, alinijia mimi Jibril hapa, faqala li ya rasul, faqala li ya Muhammad, akasema nikaambiwa mimi Muhammad, unatakiwa udhihirishe nia yako Muhammad wakati unahirimia na wakati unaleta talbia. Na akaambiwa hapa uko katika bonde tukufu, uko katika bonde tukufu. Kwa hivyo nia yako idhihirike wakati uko hapo, kwamba unasema labbaik allahumma umra, na kuitika Mola wangu na kwenda kufanya umra, sawa. Au pale unaleta talbia, Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma.
Ya Rabbi wakubalie.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tuna wema viongozi wa kusimamia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tena ni wachapa kazi twawaaminia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Shekhe Suleimani ndiye mwenyekiti, kiongozi makini mwenye harakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shehe Hamisi huyu madhubuti, katibu Yunasi kwenye mikakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shekhe Hamisi bin Abdul Hamid kwenye taasisi sana ajitahidi.
Dokta Ibrahimu naye Dokta Warda, hawa ni muhimu kwa kutupa tiba.
Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake.